Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kizipeleka sala na salam kwa mtume wetu, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islamu ambao mnaofuatilia kikao chetu cha Zoom siku hii ya leo, tuko na ndugu Sheikh Abdul Rashid ambaye ndiye atakuwa ni mgeni wetu na kikao cha leo ni yeye atakayekiendesha biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama vile tulivyoona kwenye matangazo yetu, maudhui ya leo ni hasa katika mambo ambayo yanahusikana na mwezi mtukufu ambao tunatarajia kuingia ndani ya siku ya kesho, ambao ni mwezi mtukufu wa Muharram. Kuna mengi ambayo yanakayozungumziwa katika mwezi wa Muharram, faida, ubora, mengi tu tutakuja kuyasikia biidhnillah tabaraka wa taala. Karibu ustaz.
Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla fi ula. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, enyi wapenzi wafuatiliaji wa program hii au mihadhara kama hii ambayo inaandaliwa na ndugu zetu ambao wanaojitahidi katika juhudi zao kadri wawezavyo katika kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa mema na yale ambayo yaliyokuwa mazuri, hasatan katika zama hizi ambapo tunahitaji mno nafsi zetu kuweza kukumbushwa kwa yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na ukizingatia kwamba wengi wetu tunakuwa mbali mno hasatan katika kuisoma dini yetu. Fa awalan badi dhil bid, jambo la kwanza tutatanguliza shukrani kwa ndugu zetu wote wasimamizi wa kikao kama hichi cha kheri wa bega kwa bega huko ambapo walipo. Thaniyan, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na aturuzuku na atuwafikishe katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri katika kikao chetu hichi cha siku hii ya leo. Kadhalika atupe kutaraji malipo kwake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, atuongoze katika njia ambayo iliyonyooka na atulinde na njia ambayo ni ya upotofu. Hiyo alahibba, kama ilivyoelezwa ya kwamba kikao chetu cha siku ya leo biidhnillahi taala tutakuwa wenye kuzungumza kunako mafunzo na mazingatio ambayo yanayopatikana katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Muharram. Fa la shaka ya kwamba tunapozungumzia mwezi wa kwanza wa Kiislamu mubasharatan yatudhihirikia na kuweza kutubainikia kwamba tayari mwezi ndio huo unakaribia na mwezi ndio huo unaondoka. Mwezi unaondoka ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, na mwezi ambao uliokuwa karibu nasi ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Ayo lahiba, kadri mwanadamu siku zinavyokwenda zikibadilika kila kukicha, mwezi baada ya mwingine, mwaka kwa mwingine, masiku baada ya mengine, hii ni dalili ya kutuonyesha na mafunzo bila shaka ya kutuzindua kunako kujirejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameajalia haya masiku, kwa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, Allah anayabadili masiku kila kukicha kwa lengo lipi? Ili sisi kuweza kuzindukana, ili sisi kuweza kujirejea na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, mwenye kutanabahi atanabahi, mwenye kuzindukana azindukane, mwenye kuifikiria nafsi yake aweze kuifikiria na aitazame ni wapi ambapo ameandaa na ni kipi ambacho kakiandaa kwa min ajili ya nafsi yake kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi watu, enyi waumini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha na mwokopeni ukweli wa kumwokopa, wala msifi ila mmekufa hali ya kwamba ni Waislamu waliokuwa wazuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala anaotuhusia kwao, akitueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi waumini mcheni Mola wenu na mtazame nafsi zenu ni kipi ambacho mmekitanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa minajili nafsi zenu katika siku ya kesho, pindi ambapo sote tutakaporejeshwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadri miaka inapokwenda na inapoondoka, hivyo hivyo ndivyo inavyotunadia na ikituambia kwamba enyi watu, umefikia wakati wa nyinyi kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na mwokopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwayo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mie na wewe tumeandaa vipi kwa minajili ya nafsi zetu, kwa minajili ya nyoyo zetu huko mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Islam, enyi ambao mnaofuatilia kikao chetu hichi cha kheri, huu ni uchache katika darsa letu la leo au katika muhadhara huu wa leo. Tutaishi katika kuzungumzia baadhi katika faida na uchache katika mengi ambayo yamezungumzwa na wanawazuoni ama yaliyokusanywa na wanawazuoni katika vitabu vyao, hasatan yakiwa yenye kutubainishia na kutueleza kunako mwezi wa Muharram, kadhalika ni siku ambayo ilikuwa tukufu, siku ya Ashura.
Kubadilika. Mm.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya ambayo tutakayoyasikia na ajalie kheri kwa yote ambayo tutakayokuwa ni kuyazungumza katika siku hii ya leo. Jambo la kwanza ambalo tutatakiwa kuweza kutambua, kwa nini huu mwezi wa Muharram, je, una faida gani au una utukufu gani ama una umuhimu gani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Mwezi huu wa Muharram, ayuha alahibba, ni mwezi ambao unaofungulia mwaka wa Kiislamu. Ni mwezi wa kwanza ambao unaofungulia mwaka wa Kiislamu. Kadhalika huu mwezi ambao tunaozungumzia, mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ndio wa mwanzo unaoanzia mwaka, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauita kwamba ni mwezi wake, tofauti na miezi mingine. Na haina maana kwamba miezi iliyosalia ni miezi ambayo haina, yani sio miezi yake Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali huu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ni miezi mingine. Ila tutakuja kuona kwa nini huu mwezi ukafadhilishwa, ukapewa utukufu, ukapewa ubora, kwa sababu gani? Hayo na mengine utakuja kuyadiriki haya. Na vile vile huu mwezi tunaozungumzia ni moja kati ya miezi minne ambayo kaieleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, akaeleza kwamba ni miezi ambayo ilikuwa mitukufu.
Recording in progress.
Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, anasema ya kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Ndani ya miezi hii minne ambayo tunaizungumzia ndugu zangu, ni miezi ambayo Allah kishaitaja ndani ya Qur'an, ama ndani mwezi huu tunaozungumzia kautaja ndani ya Qur'an aliposema kwamba ya hakika ya miezi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, na ndani ya miezi 10 hiyo na miwili, yani ndani yake minha arba'atun hurum, miezi hiyo 12 toka alipoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi, na miongoni katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Hii miezi minne mitukufu akaieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu al-Bukhari kadhalika na Muslim katika vitabu vyao, aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna zamana qad istadara ka hayati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum, ya hakika ya zama zinakwenda zinabadilika kahayatihi, kutoka katika maumbile kama ilivyo yauma khalaqa as-samawati wal ard, toka pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba ardhi na mbingu, alipoumba mbingu na ardhi, as-sanatu 12 shahra, mwaka ni umejengeka ndani yake kwa miezi 12.
Ndani ya miezi hiyo 12 ipo miezi minne ambayo hii miezi ni miezi iliyokuwa mitukufu, ni miezi ambayo ni ashhurun hurum, ni miezi iliyokuwa mitukufu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutubainishia miezi hiyo, thalathatun mutawaliyatun, ni miezi mitatu ambayo inayofuatana, yani ni miezi mitatu ambayo yao yuko pamoja inafuatana, ambayo ni Dhulqa'da, ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, wa Dhulhijja na mwezi wa 12 wa Kiislamu, wa Muharram kadhalika na mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mwezi wa nne ambao katika hii miezi minne aliyoeleza kwa Allah ndani ya Qur'ani anayotubainishia kwa Mtume anasema kwamba wa Rajabun shahru Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao huu mwezi uko kivyake, uko peke yake, uliopo baina ya mwezi wa sita wa Kiislamu na mwezi wa nane wa Kiislamu, kwa maana ya kwamba mwezi wa Rajab ambao ni maarufu mwezi wa tisa, mwezi wa saba wa Kiislamu. Min fadaili hadha shahr, katika ubora wa mwezi huu ambao tunaozungumzia ayuha alahiba, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahu shahr Allah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliweza kuuita mwezi huu kwamba ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mwezi Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama kunasibisha au kuongeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kuweka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni mwezi na dalili na kutuonyesha ya kwamba ni idafatu ta'dhim, ni kuzidisha kwa kuupa utukufu huu mwezi. Tadullu ala sharafihi wa fadlihi, hii ni dalili ya kutubainishia na kutuonyesha utukufu na ubora wa mwezi huu. Fa inna Allaha ta'ala, ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yudhifu ilayhi illa khawasa makhluqati, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapoweka jambo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapoliweka jambo na akaliweka kwamba ni la kwake, Allah subhanahu wa ta'ala anapoiweka jambo kwake na kulinasibisha kwake, hili ni kubainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kalitukuza jambo hilo na kaliinua daraja, kama nasaba Muhammadan wa Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba wa ghairihim min al-anbiya ila ubudiyati, kama gisi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowanasibisha mitume wake na akawainua daraja na akawatukuza kwa kuonyesha utukufu wa hawa mitume ambao aliowazungumzia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwezi ndugu zangu, wakaeleza wana wazuoni ya kwamba dhahaba baadhi ulama anna almuharrama afdalu alashhur alhurum, kwamba mwezi huu wa Muharram ndiye mwezi ambao uliokuwa bora kuliko miezi minne yote au mitatu ambayo iliyosalia. Tumetangulia kueleza kwamba ndani ya mwaka kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na ndani ya miezi hii minne wakaeleza wanazuoni ya kwamba upo mwezi mmoja ambao ni mkubwa na ni bora zaidi kuliko miezi mitatu ambayo iliyosalia, na ndio huu mwezi wa Muharram ambao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, endapo atatuwafikisha, na tunamwomba Allah atuwezeshe na aturuzuku na atuwafikishe kunako hilo kuweza kuudiriki mwezi huo na kunako kutekeleza yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Anasema Imamu al-Hasan al-Basri ya kwamba afdalul ashhuri al-hurum shahrullahi al-Muharram, kwamba mwezi ambao uliokuwa bora katika miezi minne mitukufu ni mwezi huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Na anasema waqal inna Allaha iftataha as-sanata bi shahrin haram, Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua mwaka, ama Allah subhanahu wa ta'ala huufungua mwaka daima kwa mwezi ambao uliokuwa mtukufu. Wa khatamaha bi shahrin haram, vile vile akawa ni mwenye kuhitimisha mwaka kwa mwezi ambao uliokuwa mtukufu.
Falaisa shahrun fi sanati ba'da shahri Ramadan a'zamu 'inda Allahi min al-Muharram, hakuna mwezi ambao uliokuwa ni mwezi ambao yani katika mwaka baada ya mwezi wa Ramadhan uliokuwa mkubwa na uliokuwa bora zaidi kama mwezi huu wa Muharram. Na je, ubora wa mwezi huu wa Muharram ambao tunaozungumzia, je, ubora wake ni ubora wa mwezi wote kwa ujumla au ni kwa masiku kadhaa katika mwezi wa Muharram? Anaeleza mmoja kati ya wema waliotangulia ambaye ni Uthman an-Nahdi rahimahullah, anasema kwamba kanu yuadhimuna thalatha asharatin, walikuwa hao watu wema hao salafu salih walikuwa ni wenye kutukuza daima. Naam, ndugu zangu, anasema kama tulivyotangulia kusema kwamba mwezi huu wa Muharram ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauita kwamba ni mwezi wake, na watu wema waliotangulia walikuwa ni wenye kuutukuza mwezi huu. Kanu yuadhimuna thalatha asharatin, walikuwa ni wenye kutukuza aina tatu ya makumi, yani masiku 10 aina tatu walikuwa ni wenye kuyatukuza. Al-ashru al-akhiru min Ramadan, masiku 10 ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wal ashru al-awwalu min Dhulhijja, kadhalika na masiku 10 ya mwanzo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Wal ashru al-awwalu min Muharram, kadhalika walikuwa ni wenye kuyatukuza masiku 10 ya mwanzo ndani ya mwezi wa Muharram. Ndani ya mwezi huu ayu alahibba, amekataza na kuonya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kadhalika kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kunako watu kuzidhulumu nafsi zao ndani ya masiku ama ndani ya miezi kama hii iliyokuwa mitukufu, ukiwemo mwezi huu ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msio wenye kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya masiku ama ndani ya miezi hiyo ambayo iliyokuwa mitukufu. Na hii ni tosha kwetu kuwa ni onyo kuonyesha uzito wa sisi kuweza kutekeleza dhambi ndani ya masiku ama ndani ya miezi kama hiyo iliyokuwa mitukufu aliyotuonya kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni miezi ambayo Allah akatutahadharisha na akatutupa tahadhari ndani yake. Anasema Qatada rahimahullah, inna dhulma fil ashhuri lhurumi a'dhamu khati'atan wa wizra, ya hakika ya dhulma katika miezi hii ambayo ilikuwa mitukufu, ya hakika mtu kutekeleza maasi madhambi ndani ya masiku 10 au ndani ya miezi hiyo mitukufu, tambueni enyi Waislamu kwamba ni moja kati ya makosa yaliyokuwa makubwa kabisa na mzigo uliokuwa kubwa katika dhulma fima siwaha, tofauti na masiku ambayo yaliyokuwa yaliyosalia. Wa in kana dhulmu ala kulli halin adhima, na hii haina maana ya kwamba dhulma mtu kuitekeleza katika masiku yaliyosalia kwamba kwake ana ruhusa ya kuweza kulitekeleza hilo, la, bali dhulma daima ni mbaya, na mwenye kutekeleza dhulma kila siku huwa ni mwenye kutekeleza matendo yaliyokuwa mabaya. Na dhulma zipo aina nyingi, sawa ni kuidhulumu nafsi, sawa ni kuwadhulumu watu wengine, sawa ni kudhulumu kwa aina yote ya dhulma ambayo anayoitekeleza na kuitambua kwa mwanadamu. Walakin Allah yu'adhimu min amrihi ma yasha, ndani ya masiku haya, ndani ya miezi kama hii, Allah hutukuza vyenye kutukuza vile vitakavyo yeye pekee, Rabbul Izzati wal Jalal. Ayuha alahibba, ndani ya mwezi wa Muharram yustahabu al-iktharu min as-siyami fi hadha al-ashhur al-hurum, fi hadha ash-shahr al-azim, katika mwezi huu mtukufu wa kwanza wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Muharram, inapendeza mtu kukithirisha kwa wingi kunako kusaumu ndani ya mwezi huu ambao uliokuwa mtukufu. Katika hadithi ambayo ameipokea kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim, anasema kwamba afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, Wa afdalu salati ba'da alfaridati salatu al-layl, kwamba saumu ambayo iliyokuwa bora ambayo mtu endapo atashikamana nayo hii saumu yenye ubora uliokuwa mkubwa kabisa na hii yenye ujira uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu hiyo baada ya mtu kufunga na kutekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu inayofuata kwa ubora na kwa ukubwa ni saumu ambayo mtu anayofunga ndani ya mwezi huu wa Muharram au ndani ya mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu. Wa afdalu salati ba'da alfarida, kadhalika vile vile swala zilizokuwa bora baada ya mtu kusali sala tano ni sala ile ya usiku ambayo mtu anayoitekeleza. Anasema Imamu Ibn Rajab katika kitabu chake Lataiful Ma'arif ya kwamba wa hadha alhadithu, kwamba na hadithi hii ndugu zanguni, sarihun, ipo wazi kabisa, fi anna afdala ma tutuwi'a bihi min as-siyami ba'da Ramadan sawmu shahrullahi al-Muharram, kwamba matendo yaliyokuwa bora ya sunna ambayo mtu anaweza kayatekeleza baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mtu kuweza kusaumu mwezi kupatikana ndani ya mwezi huu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwezi wa Muharram. Ayuha alahibba, ndani ya mwezi huu ambao tuliomo ama tunaokaribisha, na insha Allah taala huenda kwa siku ya kesho tukawa ni wenye kuandamiwa na mwezi huo. Yustahabu siyamu fil Muharram, amma istihbabu siyamu fil Muharram mahmulun ala al-ikthari min as-sawmi la sawmuhu kullu. Saumu hii ndani ya masiku ama ndani ya mwezi huu wa Muharram inapendeza mtu kushikamana daima na saumu. Lakini je, swali linakuja, ni mtu kufunga mwezi wote kwa ujumla au kufunga baadhi ya masiku? Wanatueleza wana wazuoni wasema kwamba saumu hii ambayo inayokusudiwa katika mwezi huu wa Muharram ni mtu kufunga siku nyingi pasina kufunga mwezi wote kwa ujumla, liannahu, kwa sababu kwamba thabata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lam yasum shahran kamilan qattun ghayr Ramadan, kwamba Allah subhanahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama haikuthibiti kwake kwamba alifunga mwezi wote kwa ujumla akakamilisha mwanzo hadi mwisho, isipokuwa mwezi mmoja ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Walam yakun yasumu shahran akthara min Ramadhan, wala alikuwa si mwenye kufunga siku nyingi sana isipokuwa saumu ambayo alikuwa akifunga ndani ya masiku ya mwezi wa Shaaban. Hivyo wakaeleza wanazuoni ya kwamba mwenye kutaka kufunga anaweza akafunga ndani ya mwezi huu wa Muharram siku nyingi, lakini zisiwi na wingi kadri anavyoweza kufunga masiku mengi kama anavyoweza kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, au asifungi mwezi wote kamili kama anavyoweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa hapa atakuwa ameenda kinyume na mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapa likaja tatizo kwa wanazuoni, na pengine labda ukajiuliza suala wewe unayefuatilia darsa hili la leo, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweza kuwa ni mwenye kukithirisha kwa wingi au akatuhimiza kuweza kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban pasina kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Muharram? Na mwezi wa Muharram tumeeleza kwamba ni moja kati ya miezi minne mitukufu, na mwezi wa Shaabani haumo katika hii miezi. Tukaeleza kwamba hii miezi ni miezi ambayo yenye ubora uliokuwa mkubwa, na mwezi wa Muharram ni mwezi ambao una ujira mkubwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hili wala si lile? Yani nakusudia kwamba kwa nini mwezi wa Shaabani tufunge kwa wingi wala tusiwe wenye kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Muharram? Maa tasrihihi bi anna afdala siyami ba'da Ramadan siyamu Muharram, siyamu al-Muharram, na hali ya kwamba Mtume kisha tubainishia katika hadithi iliyotangulia kuisoma kwa uwazi ya kwamba saumu iliyokuwa bora baada ya saumu ya faradh au saumu ya lazima ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu inayofuata ni saumu ya mwezi wa Muharram. Kwa nini hili? Wakaeleza wanawazuoni majibu kwa hilo, wakasema kwamba qila, wakasema la'allahu lam ya'lam fadla al-Muharram illa fi akhir al-hayati qabla at-tamakkun min sawmihi. Wakaeleza baadhi katika wanazuoni katika kuleta malengo au makusudio ya haya kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, tofauti na kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Muharram.
Barbecue ilikuwaga hapa mama yote
Kwamba
Mzazi kuja mukae
ikafa.
huenda ni kwa sababu kwamba pengine Mtume sallallahu alayhi wasallama
mundani, mimi nawakozaga ndani
Sasa wacheze kwenye mkono waonyeshe.
huwezi kwa ujira mwezi wa Muharram isipokuwa mwisho
watajisahau.
hilo kabla tamakkunu min saumihi, hilo likaja kutokea kabla mtume kuweza kusaumu saumu hiyo. Hii ni aina ya kwanza miongoni katika yale ambayo walioeleza kwa wanazuoni. Wengine wakasema kwamba au la'allahu kana ya'ridu fihi a'dharun, au huenda mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kupata na nudhuru tofauti kiasi ya kwamba alikuwa si mwenye kukithirisha kwa wingi kusaumu ndani ya mwezi huu wa Muharram, tofauti na yeye mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akifunga ndani ya mwezi mtukufu wa nini, ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Ameeleza hayo mwana wa zuoni Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' na katika sharhi ya Sahihi Muslim. Mwezi huyu ndugu zangu Waislamu, kwapatikana ndani yake siku ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, ambayo ni maarufu kwa watu wote kwa ujumla, hasatan katika ulimwengu wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu vile vile wanaitambua, ambao ni siku ya Ashura. Siku hii ya Ashura huwa al-yawmu al-ashiru min shahri Muharram, ni siku ya kumi, ni siku ya kumi katika mwezi mtukufu wa Muharram, na hilo wakalieleza kwalo wana wazuoni wote kwa ujumla. Ashura, ndugu zangu Waislamu, hili jina si jina geni, bali ni jina ambalo lilokutwa huko kabla hata Uislamu haujaja, maana walikuwa wenye kutukuza na ni wenye kuiadhimisha masiku kama hayo ambayo tunaielezea katika siku hii ya leo. Yustahabu istihbaban shadida saumu yauma Ashura. Tambueni ya kwamba inapendeza mno mtu kuweza kujihimiza na kufunga katika siku hiyo ya Ashura. Ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako saumu ya siku ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kunako saumu ya siku ya Ashura, akajibu akasema kwamba ninataraji kwake Allah subhanahu wa ta'ala saumu hii kwamba mwenye kuitekeleza, mwenye kufunga, mwenye kuitekeleza ibada hii ya hii saumu ndani ya siku ya Ashura, kwamba ni mwenye kufutiwa madhambi ya mwaka ambao uliotangulia. La shaka ya kwamba yu lahiba, huu ni ujira uliokuwa mkubwa na hizi ni fadhila zilizokuwa mno kabisa juu letu kuweza kukupia na kujihimiza na nafsi zetu kuweza kuzikumbusha kunako ujira kama huyu. Ipo haja kwa mengi tuyatekeleza usiku na mchana kuweza kupata na kuweza kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika kukithirisha matendo yaliyokuwa mema tofauti. Siyamu Ashura, ndugu zangu Waislamu, hii hufuta madhambi yaliyokuwa madogo madogo, wala haifuti madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa makubwa. Wayambaghi taahudu al-ahli wal aulad wa man lilinsani alayhim wilaya bisiyam yaumi Ashura wal qiyamu litasahhuri lahu. Hivyo basi ndugu zangu, ni juu letu sote kwa ujumla, baba, mama, watoto, mzazi, wewe ambaye ni mwenye uwezo na mwenye na usimamizi kiasi fulani kwa watu kadhaa ambao unaowasimamia, kuweza kuwahimiza na kuonyesha ujira na ubora wa saumu hii ya siku ya Ashura, kadhalika na kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama kunako kula daku katika siku hiyo ya kuamkia watu kuweza kufunga. Faani Rubai binti Muawidh radhiyallahu anha qalat an sawmi Ashura wa kana mafrudan qabla Ramadan. Anaeleza huyu mwanamama ama huyu sahabia ambaye alipokea hadithi hii anasema kwamba qalat an sawmi Ashura, alisema kunako saumu ya siku ya Ashura ya kwamba, na saumu hii ndugu zangu, tambua kwamba ilikuwa ni lazima kabla ya Ramadhani kuweza kulazimishwa au kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia saumu ya siku ama ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema sahabia huyo kwamba fakunna nasumuhu ba'du, na sisi tulikuwa ni wenye kufunga siku hiyo ya Ashura, wanusawimu sibyanana, vile vile tunawahimiza watoto zetu kuweza kufunga, Wanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihni, na tunawapa vichezesho, aina fulani ya vichezesho za mazao hizo. Kwa min ajli gani? Kwa min ajili ya kumpumbaza mtoto ili asije akashughulishwa na kufikiria kunako chakula akaacha kusaumu. Fa idha baka ahaduhum, pindi ambapo mmoja katika wale watoto atakapolia akalia kwa min ajili ya chakula, a'tainahu dhaka, basi yule mtoto tunampa chakula ili aweze kula, hata yakuna inda al-iftar, basi tunampa yule mtoto vile vichezesho ili aweze kupumbazika hadi muda wa yeye kuweza kufuturu, ili aweze kujihimiza na kushikamana na ibada hiyo ya saumu kwa siku kama hiyo. Enyi ndugu zangu, yustahabu siyamu tasi'i wal ashiri jami'an, ni sunna kwetu kuweza kujihimiza katika ibada hii ya saumu, kufunga tarehe 9 wal ashiri jami'an, na kufunga tarehe 10 vile vile kwa ujumla. Kwa sababu gani tunalitekeleza hili? Tunalitekeleza hili mukhalafatan lilyahudi wan nasara, ili kuweza kutofautiana na Mayahudi kadhalika na kutofautiana na Manasara. Fa ana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyami, pindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofunga siku ya Ashura na akamrisha watu kuweza kufunga. Qalu, tulisema kumwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu yawmun tu'azzimuhu alyahud wan-nasara, ya hakika siku hiyo ambayo unayotuambia unayotueleza tuweze kufunga na kutuamuru kwayo ni siku ambayo Mayahudi na Manasara na wao wanafunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha kana al-aamu al-muqbilu insha Allah sumna al-yawma at-tasi'a, pindi ambapo mwaka ujao utakapofika, mwaka ujao utakapokuja, basi itakuwa ni kufunga tarehe 9, yani atafunga tarehe 9 kadhalika na tarehe 10. Falam yati al-aamu al-muqbilu hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haukuja kutokea ule mwaka ambao aliotaraji na kueleza kwa masahaba ukitokea atakuwa ni wenye kufunga tarehe 9 tarehe 10, ila ule mwaka ulikuja kutokea tayari Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha itoweka dunia. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema kwamba Mtume alisema kuambia masahaba, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, endapo kwamba nitabaki hadi mwaka ujao nitakuwa ni mwenye kufunga tarehe 9. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa yule ambaye anahitajia kufuata mwongozo wake, ni bora sisi kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kiigizo ambacho kilichokuwa chema. Tusije tukapoteza, tusije tukaenda mbali katika kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man fatahu siyamu tasi', endapo kwamba mtu atafikiwa na tarehe 9, labda tuchukulie kwamba akawa ni mwenye kusahau au akawa ameghafilika kujua kwamba ni tarehe 9 au hakupata kukumbushwa kwamba ni tarehe 9, afanye nini huyu? Wanasema wanazuoni ya kwamba yushra'u lahu an yasuma al-ashira ma'a al-hadi ashara mukhalafatan lilyahud, kwamba huyu anachotakiwa kutekeleza tekeleze ni kipi? Ni yeye kufunga tarehe 10 ile siku ya Ashura, kadhalika afunge tarehe 11 ambayo inayofuata baada ya tarehe 10. Kwa yule ambaye atakayekuwa ameghafilika au amesahau ama amepitwa pasina kutambua hata kwamba leo ni tarehe 9, ili aweze kujitofautisha na Mayahudi na afate mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaweza akafunga tarehe 10 vile vile akafunga tarehe 11 ili kujitofautisha na hao Mayahudi. La mani'a min al-ihtiyat li Ashura khashyata naqs al-hilal au idha hasala ishtibahun fi dukhuli shahri al-Muharram au khashyata wuqu'i khalatin fayakuna at-tasi'a fi al-adad huwa al-ashir fi nafsi al-amr wa yakuna al-ihtiyatu bi siyami yawmin qablahu wa yawmin ba'dahu. Huenda wakati mwingine Anaweza mtu akasema kwamba mimi ninahitajia kuupata huyu ujira wa siku ya Ashura, lakini pakaja utofauti wa kuchomoza kwa ama kuingia kwa mwezi, kuandama kwa mwezi nchini hapa. Mathalan huku Burundi wakatangaza kwamba kesho mwezi umeandama, nchi kadhaa wakatangaza kwamba mwezi haujaandama. Vipi? Wanawazuoni wakaeleza kwamba hakuna tatizo, mtu anaweza akasaumu siku kabla na akafunga baada yake, ili kuweza kuweka nini tahadhari kwa minajili ya kuto kupitwa na tarehe hii ambayo ni siku ya Ashura, akawa ni mwenye kuupoteza ujira huo. Saumu Ashura, wana wazuoni wakaelezea kunakofunga hii ya siku ya Ashura, wakasema ya kwamba hii saumu imegawanyika aina tatu, ama ipo katika vipengele aina tatu. Kipengele cha kwanza wakasema kwamba anaweza mtu akafunga siku tatu za siku ya Ashura, siku tatu kwa mfululizo, yani akafunga tarehe 9, akafunga tarehe 10 na akafunga tarehe 11. Hii ni aina ya kwanza, na hilo wakaeleza kwalo wanazuoni wakatoa dalili, ingawa kwamba hadithi hiyo ni dhaif, lakini likawa ni yenye kuthibiti kitendo hichi, kikawa ni yenye kuthibiti kwa baadhi ya wema waliotangulia, kwa min ajili ya kuweka ihtiyat, yani kwa kuweka tahadhari kwamba hawa wasije wakapitwa na masiku kama haya ambayo yaliokuwa matukufu, na wao wakaja kupoteza hilo katika yale ambayo walioeleza kwayo wanawazuoni. Aina ya pili, anaweza mtu akafunga tarehe 9 na tarehe 10 akatosheka na hilo tu basi, wala asifungi siku tatu. Aina ya kwanza tukasema kwamba ni kufunga tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, lakini kwa dalili walioeleza wanazuoni ni hadithi dhaifu, lakini likathibiti kwamba wema baadhi katika salafu salih walikuwa wakilitekeleza. Aina ya pili ni kufunga siku mbili tu peke yake, kufunga tarehe 9 na kufunga tarehe 10 tu peke yake. Wa alayhi aktharu alahadith wa huwa alladhi waradat bihi sunna, na hili ndilo ambalo limethibiti kwalo kwa hadithi nyingi na ndiyo sunna ambayo wengi wanazuoni wakaeleza kwayo kumfata kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aina ya tatu ya saumu, ifradu Ashura bisiyami wahdahu, kufunga siku ya Ashura peke yake tu. Wa hadha jaizun wa ghairu makruh, mtu anaweza akafunga tarehe 10 tu peke yake, wala hakuna tatizo lolote kwake kuweza kutekeleza kitendo kama hicho. Tayib, idha wafaqa yawmu Ashura yawma jum'a au sabt fala mani'a min ifradihi bisawmi wala yukrah. Endapo kwamba, na haya masala yabidi tuyatanabai na yamejitokeza katika siku zilizopita, hasatan katika ibada ama katika saumu ya siku ya Arafa. Endapo kwamba itatokea saumu ya siku ya Ashura ikatokea siku ya Ijumaa au ikatokea siku ya Jumamosi, vipi naweza nikafunga hii siku ya Jumamosi? Wana wazuoni, na ndio kauli ambayo yenye nguvu katika kauli za wanazuoni, licha ya kwamba kuna wale ambao walioeleza kwamba haijuzu mtu kufunga saumu ya sunna siku ya Jumamosi. Hii kauli ipo katika kauli za wanazuoni, lakini na nafasi ya wanazuoni walioeleza maneno haya na heshima zao na ukubwa wao, na kwamba hawa yani tunaeleza sawa nilivyoeleza wanazuoni kwa kunukulu maneno yao ya kwamba wakiwatakia rehma na wakiwaombea mazuri, wakaeleza kwamba wanazuoni saumu hii ya mtu kufunga Ijumamosi, ndapo kwamba Ashura itakuwa Ijumamosi au ikawa ni Ijumaa, kwamba hakuna tatizo mtu kufunga hii siku ya Ashura tu peke yake Ijumamosi. Fahuwa yusamu liannahu min alayami allati yushra'u sawmuha, hufungwa yani mtu hufunga hii siku kwa kuwa ni siku ambayo imeambatana na siku ambayo mtu yani amepewa ruhusa kwake na sheria kuweza kufunga, si kwamba anafunga kwa min ajili ya ile siku ya Jumamosi au ile siku ya Ijumaa. Na hii ndio kauli ambayo wakaeleza kwayo wanawazuoni akiwemo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, kadhalika mwana wa zuoni Ibn Baz rahimahullah wa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Man kana alayhi qada'u ayamin min Ramadan, je, kwa yule ambaye aliyekuwa na deni la siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, akina mama, msafiri, Mgonjwa, akawa na deni katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, huyu anaweza akalipa haya masiku ambayo aliyokuwa nayo ndani ya masiku haya ama ndani ya funga ya siku ya Ashura? Majibu akasema wanazuoni ya kwamba fala mani'a min siyami Ashura biqasdi at-tatawwu' thumma yaqdi ma alayhi ba'da dhalik. Sawmu at-tatawwu' jaizun qabla qada'i Ramadhani 'ala ar-rajih, ولأنه صوم معين يفوت بفوات يومه والقضاء موسع. Kwamba huyu mtu anaweza akafunga ile siku au anaweza akafunga ile siku ya Ashura au akaanza kwanza alipe ndipo aje kufunga tena baadaye. Wana wazuoni wakatofautiana katika masala kama hii, lakini kauli ambayo ni rajih katika kauli za wanazuoni wakasema kwamba mtu hakuna tatizo, anaweza akafunga hii saumu ya sunna ambayo ni saumu itoelezea siku ya Ashura, kisha baadaye akaja kulipa siku ambazo zilizobaki. Ingawa kwamba ipo kauli nyingine wanazuoni wanasema kwamba hapana, bali haiwezekani, ni lazima aanze kulipa kwanza saumu ya Ramadhani kwa kuwa ndiyo ya lazima, kisha baadaye ndiye aje kuleta saumu iliyobaki. Na hapo wana wazuoni wengine wakaja wakaleta dalili kuonyesha kwamba imethibiti kwa mama Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mwenye kusaumu saumu ya mwenye kulipa deni alilokuwa nalo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaaban. Falidhalika la haraj wal amru fi dhalika wasi', kwamba katika hili jambo mambo yako wazi na mambo hayana uzito ndani yake. Unaweza ukafunga siku ya Ashura kama ibada ile ambayo ni ya sunna, baadaye ukishamaliza ukaja kulipa biidhnillahi taala, kwa kuwa muda wa kulipa ni muda ambao uliokuwa mpana, medama Ramadhani ya mwaka mwingine itakuwa bado haijafikia. Tayib, masala mengine ambao wanaeleza wanazuoni wanasema kwamba man kana alayhi qada'u ayami min Ramadan fasama Ashura biniyat qada'i yawmin minha, mtu akawa yuko na deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mathalan mwanamama na siku mbili au na siku moja ambayo anadaiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilipofika siku ya Ashura akafunga ile siku au akataka kufunga siku ya Ashura kwa nia ya kutaka kulipa ile saumu ambayo aliyokuwa nayo ya deni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au akataka afunge ile siku ya Ashura kwa nia ya kulipa deni na vile vile ili apate ujira wa siku hiyo ya Ashura. Wanasemaje wanazuoni? Mwana wa zuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah akaeleza katika moja ya fatawa zake, katika fatwa zake akasema kwamba mwenye kusaumu kwa minajili ya kulipa deni hiyo siku ya Ashura kwa nia ya kulipa deni na vile vile akitaraji kupata ujira kwake Allah subhanahu wa ta'ala wa saumu hiyo ya siku ya Ashura, huyu mtu ni aje? Sahha qada'uhu, kwamba huyu mtu kulipa kwake huko kunakubalika, kwamba hakuna tatizo, aweza akaweka mtu nia ya kulipa hiyo siku ya Ashura, kulipa deni aliyokuwa nalo. Wayurja an yanala thawaba Ashura inda baadhi ahli alilm. Vile vile anasema kwa mwana wa zuoni Ibn Uthaymeen kwamba inatarajika kwamba huyu mwenye kutekeleza hili kwa kulipa na kwa minajili ya ujira kuupata wa siku ya Ashura, inatarajika kwake vile vile atakuwa ni mwenye kupata huyo ujira kwa moja baadhi ya kauli za wanazuoni ambao walioeleza maneno hayo. Fayahsulu lahu ajru Ashura maa alqada, hivyo atapata ujira aina mbili, ujira wa kulipa na ujira wa siku ya nini, wa siku ya Ashura. Na haya ndiyo ambayo aliyoeleza kwayo mwana wa zuoni Ibn Uthaymeen. Lakini ndugu zanguni, al-afdal, kilichokuwa bora mtu kulitekeleza ni kipi? Ni mtu kuanza kulipa deni aliyokuwa nalo. Mtu kufanya nini? Kuanza kulipa deni aliyokuwa nalo. Hivyo baada ya kulipa deni aje kulipa, aje kuifunga hiyo siku ya Ashura. Lidhalika daima mashekhe huwa wanahimiza Waislamu kwa ujumla, hasa akina mama ambao wanaopenda kuzembea na kupumbazika na kuchelewesha ibada zao ambazo walizokuwa nazo, au kuchelewesha kulipa madeni ya saumu ambazo walizokuwa nazo kabla ya Ramadhani kwa siku mbili. Shehe, unaona aje nilikuwa na deni la siku kadha wa kadha, inakuwa aje? Tambua kwamba unafanya makosa ya mwanamama wa Kiislamu, na hali ya kwamba haujui Lini mauti itakuja kutokea? Falidhalika la budda mtu kuharakia daima kunako kuyatekeleza matendo ambayo yaliyokuwa mema. Mtu endapo atafanya hivyo akafunga kwa nia ya kulipa deni na kupata ujira, huyo anapata ujira. Na yule ambaye ataona kwamba pana, acha nianze kulipa kabla, kisha baadaye nije kuifunga ile siku ya Ashura kama siku ya Ashura, huyu ni bora zaidi na yeye kuweza kulitekeleza hilo, kwa kuwa atakuwa amechukua ujira aina mbili, ujira yeye kulipa na ujira yeye kusaumu saumu ya nini, ya Ashura. Vile vile kama tulivyoeleza tukasema kwamba ni sunna mtu kufunga tarehe 9 vile vile na kufunga tarehe 11 ili kujitofautisha na Mayahudi. Na inakuja kama tulivyoeleza kabla hapo, kwa nia ya mtu kuweza kutaka kulipa. Inakuweje kwa mtu kutaka kulipa akasema kwamba hii tarehe 9 na madeni ya siku 3 mathalan nina deni la siku 3 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nifanyeje? Akaanza akafunga ile siku ya 9 kwa nia ya kuweza kulipa na kwa nia vile vile ya kufunga tarehe 9 kabla ya siku ya Ashura, anapata ujira. Vile vile tarehe 10 akafanya hivyo hivyo, tarehe 11 akafanya hivyo hivyo, akapata ujira. Hapo pote mtu huenda kwa nini? Huenda anapata ujira. Na hapa nimependa kuweka haya na kuzikusanya kauli zote mbili za wanazuoni ili kuweza kutolea utata. Baadhi katika Waislamu huwa wanasema kwamba nyie mashekhe huwa mnatuchanganya, nyie mashekhe ni kadha. La, mashekhe hawajakuchanganyeni, bali unakapokaa na kutanabahi na ya kuzingatia kisawasawa, utakuja kuelewa vizuri yale ambayo mashekhe wanayoeleza kwayo. Falidhalika, endapo utakwenda kwa shekhe yeyote ukamuuliza akakwambia kwamba haijuzu ni wewe kufunga tu Ashura kisha baadaye utakuja kulipa, kauli hiyo ipo kwa wanazuoni, wala shekhe hatakosea kunako hilo. Ukaenda kwa mwingine akasema hapana, bali unaweza ukafunga na ukaweka nia ya siku hiyo ambayo ni ya kulipa, kisha vile vile ukaja ukaweka nia nyingine hiyo hiyo siku ya nia ya kupata ule ujira, unaupata ujira pasina kupoteza saumu yako ya Ashura na kufunga kwako kwa minajili ya kulipa kwako huko ambapo kufanya nini kuliotangulia. Tayib, anaweza kaleta mwanamama hoja akasema, mimi nahitajia kupata ujira kama huu, lakini subhanallah, ndio hivyo tena, ada yangu imekuja kunitokea hali ya kwamba mimi nikiwa katika kutaraji na mimi kuweza kufunga nipate kusamehewa. Je, na mimi nitapata msamaha kama huo? Au mwingine akawa katika safari na safari yake ikawa ni nzito, hawezi akasaumu. Anasema ya kwamba wana wazuoni wanasema ya kwamba mwanamama ambaye aliyekuwa katika hali yake, ada yake katika hedhi au katika nifasi au katika maradhi au ni msafiri, mtu ambaye hawezi akafunga, basi mtu kama huyo kwa nia ambayo alikuwa na ada ya kufunga siku ya Ashura huendelea kupata ule ujira sawa na ada yake ambayo alikuwa akiitekeleza. Tayib, je, mtu anaweza akailipa hii siku ya Ashura imeshapita, anaweza akailipa kama tunavyolipa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wanazuoni wakasema kwamba huyo mtu la yushra'u lilmar'ati alhaid au an-nufasa au almarid qada'u yawmi ashura ba'da fawati, kwamba huyo hana ruhusa ya kuweza kulipa hii siku baada ya kwa nini kuisha kumpita. Kwa sababu gani? Kwa kuwa hii saumu yani ni mahsus kwa min ajili ya siku fulani, kwa min ajili ya ile ile tarehe 10 tu peke yake. Bimaana tarehe 10 ikiondoka na hukumu ya saumu hii kwa nini inaondoka. Jambo lingine kama tulivyoeleza, endapo atakuwa na udhuru, lakini huyu alikuwa kila mwaka haachagi saumu ya siku ya Ashura, inakuweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, yule ambaye atakayeumwa, atakapoumwa mwanadamu au akasafiri, huandikiwa ujira mfano wa vile ambavyo alivyokuwa akitekeleza akiwa muqiman sahihan, akiwa hali ya kwamba ni muqim, yani akiwa amekaa sehemu yake au akiwa mahala pake aliyakuwa na afya nzuri, wala si katika safari wala sio katika udhuru wa aina yoyote, anaendelea anafanya nini? Anapata ujira. Na somo hii tulivyoeleza kabla ya kwamba ilikuwa ni somo ambayo iliyokuwa ya faradh kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ni machache katika mengi ambayo tumependa tuweze kuyakusanya, ingawa kwamba kuna mafunzo mengi yanayopatikana katika masiku 10 haya, lakini wahasbuka min alqiladati ma ahatat bilunuk, tosheke na haya ambayo tumeweza kuyaeleza, na insha Allah taala tunatarajia kwamba endapo fursa itapatikana tutakuwa ni wenye kuzungumzia na kuendelea, kwa kuwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram ndiyo mwezi ambao pana matukio mengi yaliyotokea na kuna mikhalafati mingi ya mambo ambayo yako kinyume na sheria, miongoni katika yale ambayo mashia wanayoyatekeleza. Ipo haja ya watu kubainikiwa na haya ambayo mashia kila mwaka tunaona wengine washika visu wanajikatakata, wanafanya nini, mambo kama haya. Haya yote ni kinyume na sheria, haya yote ni kinyume na nini? Na sheria. Miongoni katika yale ambayo yaliyotokea katika zama hizi ama katika mwezi wa Muharram ni tukio adhim Allah subhanahu wa ta'ala alieleza ndani ya Qur'an alipotuambia kwamba wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe wewe mtume kunako masiku yake Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku yapi? Allah alipomkomboa Nabii Musa alayhi salatu wassalam pamoja na watu wake akamwangamiza Firaun. Walidha samahu Musa shukran lillahi ta'ala ala hadhihi ni'ma. Musa naye akawa ni mwenye kusaumu siku hii ya Ashura kwa min ajili ya kumshukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume akafunga na akatuamrisha istihbaban kwamba ni saumu ambayo inapendeza mtu kuweza kusaumu siku hiyo ya Ashura. Ayuha alahibba, haya ndio ambayo tumependa tuweze kukumbushana katika siku hii ya leo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya machache ambayo tuliyoweza kuyasikia katika siku ya leo, na atujalie na atuongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kudra, assalamu alaikum. Kuna swali ndugu yetu ameuliza akisema kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shukran sana kwa kweli, Allah wahifadhi na wabariki nyote. Naomba tueleze njia mtu anaweza kusaumu huu mwezi, anaweza kufunga siku tatu kila kumi, kila kumi au kivipi? Naam, ameuliza ndugu yetu kuhusikana na swali la funga ndani ya masiku 10 haya ya ndani ya mwezi huu wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Tumetangulia kueleza katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba afdalu siyam ba'da Ramadan, kwamba saumu iliyokuwa bora baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni saumu ya mwezi wa Muharram. Wana wazuoni wakatofautiana katika kuelezea, je, ni saumu ya mwezi wote kwa ujumla au ni baadhi ya masiku katika mwezi huyu wa Muharram. Kauli ambayo wanazuoni wakaiweka ambayo iliyoko kati kwa kati baina utofauti wa wanazuoni kwamba mtu hakuna tatizo endapo atafunga siku nyingi ndani ya mwezi huu wa Muharram, sawa ni siku 10, siku 5, siku, yani zile ambazo zinatambulika kwamba ni siku nyingi. Hili ni jambo la kwanza. Huyu wingi unaokusudiwa hapa uwe ni wingi ambao usiolingana na wingi wa mtu kusaumu ndani ya mwezi mtukufu wa nini, wa Shaaban. Kwa sababu gani? Hadithi zipo nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwao hadithi ya Usama, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoambia kwamba ma araka Ma araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, kwamba Mtume sijakuona ni mwenye kufunga siku nyingi kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamweleza Usama na kumwambia kwamba dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu, kwamba ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao. Zikaja kuthibiti hadithi hii kwamba Mtume alikuwa ni mwenye kufunga siku nyingi za nini? Za Shaaban. Tayib, hii ni hali ya kwanza. Endapo mtu atafunga ndani ya mwezi huu wa Muharram, asifungi siku nyingi zikawa huyu wingi, mathalan tuchukulie mfano Shaaban, labda angelikuwa ni mwenye kufunga siku 15, 20, 30, siku 20, 25, siku yani ule wingi unaotarajika sawa na kwali za wanazuoni. Lakini huyu wingi wa Muharram usije ukalingana na huyu, kwa kuwa atakuwa ameenda kinyume na mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, la pili, hadithi inasema kwamba saumu iliyokuwa bora ni saumu ya Ramadhani. Saumu ambayo iliyokuwa bora baada ya saumu ya faradh ni saumu ya mwezi huu wa kwanza. Saumu ya faradhi ambayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunayokusudia ni saumu ya mwezi wa Muharram. Tayib, mwenye kufunga huu mwezi, wanazuoni wakaeleza kwamba asiwe ni mwenye kufunga mwezi wote kwa ujumla. Kwa sababu gani? Mtume haikuthibiti kwake kwamba alifunga mwezi wote tarehe 1 hadi tarehe 30, isipokuwa mwezi mmoja peke yake, mwezi wa Ramadhani. Hata Shaaban hakufunga mwezi wote kwa ujumla. Ikaja hata hadithi ya Mtume sallam anatukataza kutanguliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa saumu ya siku moja ama siku mbili. Hii ni aina ya kwanza. Tayib, kunako hizi siku tatu ambazo tumeelezea, je, anaweza mtu akatosheka na kufunga hizi siku tatu tu peke yake, au siku mbili tu peke yake, au siku moja tu peke yake? Kauli na jibu nasema kwamba ndiyo, hakuna tatizo, anaweza mtu akafunga siku moja tu peke yake ambayo ni siku ya Ashura, wala hakuna yani karaha yoyote kwa wanawazuoni sawa walivyoeleza. Allah warehemu wote kwa ujumla. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, akataka mtu ili aweze kujitofautisha na Mayahudi, na hapo tarabai. Kwa nini tunahimizwa kufunga tarehe 9 au na tarehe 11? Kwa nini tunahimizwa na jambo hili? Tunahimizwa kufunga tarehe 9 na tarehe 10 au tarehe 10 na tarehe 11 kwa yule ambaye atakuwa labda hakutanabai kwamba tarehe 9 imeanza, au kufunga siku tatu hizi kwa ujumla, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11 zote. Kwa nini tunahimizwa? Ni kwa sababu ili tuweze kujitofautisha na nani? Na Mayahudi, sawa katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyotueleza kwamba itakapofika mwaka ujao basi tutafunga tarehe 9 kwa minajili ya kuweza kufanya nini? Kutofautiana nani? Kutofautiana na hao Mayahudi. Hii ndizo aina tatu za somo. Falidhalika, aliyeuliza swali tutamwambia kwamba mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika saumu ya mwezi huu wa Muharram upo kama tulivyoeleza tangulia hapo, ima ufunge tarehe 9 na tarehe 10, sawa? Tarehe 9 fanya nini na tarehe 10, na hapa ndio sunna imethibiti sana kwa hadithi nyingi kwa ujumla. Au ufunge tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11. Hili ukalifunga kwa sababu gani? Wakaeleza wanazuoni kwamba waliosema kauli hii wakaleta hadithi, lakini hadithi hiyo wameidhoofisha wanazuoni, lakini wakasema kwamba hili linakuja mimbabi lihtiyat, kwa min ajili ya mtu kufanya nini? Mtu kujilinda, ama yanaweza kwamba mwezi hakutambua kwamba umeandama au kalenda zikatofautiana, mambo kama hayo, ili asikosi ule ujira, akafunga hizi siku tatu zote kwa pamoja, na hili hakuna tatizo kama walivyoeleza baadhi katika wanazuoni. Au akatosheka na siku moja tu peke yake ambayo ni siku ya nani? Siku ya Ashura. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Na ndugu yetu mwingine anauliza swali, anasema kwamba kuchangania baina ya sunna na faradhi vipi na Na kwa saumu zingine na Shawwal ni hivyo hivyo? Haya ni masala ambayo yana utofauti ndani ya wanazuoni kwa kadiman wa hadithan, yani wanazuoni wanatofautiana daima katika hali kama hiyo, sawa. Lakini kunako masala ya Shawwal, masala haya yapo na hadithi na hii inatofautiana na hadithi nyingine, sawa. Na ndio maana wakatofautiana wanazuoni, hata wengine wakasema kwamba haijuzu mtu kufunga kwake kuanza kufunga siku 6 ya Shawwali kabla hajalipa deni. Hii ni kauli katika kauli za wanazuoni, na hii ni takriban, endapo sitakuwa sikusahau, ni madhhabu ya Hanabila ambao ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na wale ambao walioona mtazamo kama alioeleza kwao Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Na wengine wakasema kwamba hapana, bali mtu anaweza akaanza kafunga siku 6 kisha akaja akalipa. Almuhimu, haya si masala tunayokusudia. Tunaokusudia kupafika ni wapi? Kunako kuchanga, masala ya kuchanga nia ni masala ambayo wameeleza kwayo, na hasatan Ibn Taymiyyah ameelezea masala kwa upana zaidi. Lakini kunako masala haya ya Shawwal, wana wazuoni wakasema kwamba hii Shawwal imedama kwamba kuna hii hadithi ya Mtume sallama ambayo inayotambulika kwamba man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyamu dahr, kwamba mtu atakayefunga saumu ya Ramadhan kisha akafatisha siku 6 nini za Shawwal, huyo huhesabika kwamba ni mwenye kukamilisha mwaka mzima. Wana wazuoni sawa na kauli ile tuliyoeleza, sawa na kauli mbili za wanazuoni. Kauli ya kwanza ile ya kwamba haijuzu mtu kuweza kuanza kulipa, kuanza kufunga saumu kabla hajalipa. Hapa hii ni jambo la kuchanganya kwa nia, kwa hapa hailiingiemo. Wengine wakasema kwamba hapana, inaweza likaingia kwa hali kama hiyo, kama tulivyoeleza vile vile kunako ibada hii ya siku ya Ashura, na ndiyo kauli na ndiyo fatwa ambayo alieleza kwayo Ibn Uthaymeen kama tulivyonukulu kutoka katika fatawa zake rahimahullahu ta'ala. Hadha wallahu a'lam. Na endapo kuna mwingine atakuwa na swala, hasatan swala kuna yale ambayo tumezungumza tofauti na nje ya mada, anakaribishwa kabla kuhitimisha kikao chetu cha siku ya leo kwa kuomba dua ili tuweze kufunga darsa letu la siku hii ya leo. Naam, endapo kama hapotokuwa darsa basi tutakomea hapa kuweza kusitisha kikao chetu cha siku hii ya leo, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaze sote mema na atuwafikishe katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.